Gap between candlestick ni kama hii. Umeona hii? Yaani kwenye hapa na kwenye candlestick hii huku inayofuatia hapa katikati kuna gap. Market inatakiwa isiache gap, yani candlestick kwa candlestick inatakiwa ijirudi rudi mpaka isiache gap. Ikiacha gap kama hivi, ina maana kwamba tunasema kwamba hiyo inakuwa iko inefficient. Sawa? So baada ya kuwa umeshachora order blocks na imetokea, lazima kuwe na inefficiency kama kwamba kunakuwa kuna gap between candle. Sawa? Umeona candle hii hapa imerudi imezibwa, lakini haijakamilika mpaka huko juu. So hili gap na tunasema inefficiency. Sawa? So hiyo ina validate zaidi kwamba hii order block ya hapa iko high. Ndio maana unaona baada ya hapo ilikuja ikafanyaje? Ikaguswa. Baada ya hapo ina kwamba it should be led to break of character or break of structure. Kwamba baada ya hiyo order blocks lazima kutokee kwa break of structure na break of. So baada ya hapa market ikarudi, ilivyorudi baada ya kugusa hii ikatengeneza market of structure. So entry yetu probably ingekuwepo somewhere hapa hapa, au kwa wale ambao ni wabishi zaidi wangesubiria kuingia hapa ilipovunja hii previous low. Previous low yetu ni hii hapa, sawa? Previous low ni hii hapa, au probably kwa wale watu ambao wanaingiaga mapema, hii hapa hapa palipovunjwa hapa wangeweza kufanyaje? Kuingia. So mambo ndio yako hivyo. Okay. So hivyo vitu vitatu lazima vitokee. Nikimaliza hiyo part ya order blocks, namalizia na part ya mwisho ambao ni entries. Sawa? Tumeshajua tunafuata structure kwamba kuna break of structure, kuna support and resistance, supply and demand. Tumeshajua namna ya kuchora order block na tumeshajua vitu gani vya kuconsider order blocks unapoichora na vitu gani ambavyo vya kuconsider kujua kwamba order block iko sahihi. Ni lazima tujue ni factor gani tunazozitumia ili kupata entries kwenye hizo order blocks ambazo tumezichora. Sawa? Sasa kupata entries tunapaswa kuwa na vitu kubwa sita. Hivi vitu sita ndio tunaviconsider kama factors ambazo tunaziconsider kabla hatujaweka order au kama entry point zetu katika strategy hii. Jambo la kwanza, tunapaswa kuwa na imbalance. Tulisema imbalance lazima kuwe na break of structure, lazima kuwe na change of character, lazima kuwe kuna unmitigated order blocks, lazima kuwe kuna inefficiency na lazima kuwe kuna liquidity. Sawa? Sasa kwenye hizi entry kuna point kama tatu nimezielezea. Nimeshaelezea break of structure, nimeshaelezea change of character, nimeshaelezea inefficiency. Kwa bado sijaelezea liquidity, bado hata unmitigated order blocks nimeshaielezea. So hivi ndio vitu ambavyo unaviconsider before ya kufanya entry kwenye soko. Naomba nianze kuelezea issue ya kwanza ambayo ni liquidity. Sawa? Liquidity simply is money. Sawa? Au tunaweza kusema by definition we mean this are cheap money that big players or big player earn when you manipulate retail trader in the market. Sawa? Sasa liquidity kwa maneno rahisi ni pesa, yani ni pesa za bure ambazo zipo kwenye soko. Na hizi pesa mara nyingi zinapatikanaga pale ambapo kunatokeaga manipulation of the market. So manipulation inapokuwa inatokea, wale retailer traders, sawa, wanakuwa wanapoteza pesa kwenye soko. Wanapokuwa wanapoteza pesa kwenye soko, ina maana kwamba big players wanakuwa wanabaki wenyewe kwenye soko. So wana remove soko wakiwa wao wenyewe na wakiwa kwa faida kubwa. So kabla ya kupata entry sahihi, lazima kuwe na trap au lazima kuwepo na movement za kuwatoa wale retailer sokoni ili wale big players wabaki wenyewe. Kwa mfano, hii ni pair ya USD JPY. I think nimeshaishare sana. Sawa, hata jana nimeishare. Kulikuwa na hii gap. Sawa, nataka nikuonyeshe liquidity. What is liquidity? Kulikuwa kuna hili gap. Sawa? Then soko likaja kufungukia somewhere hapa. Then market ikaonyesha kama inashuka. So unajua retailer wengi hapa waliweka order hapa. Sell. Kuna double top, sawa? Hapa kuna double top. So retailer wengi walikuwa wanaelewa kwamba ita sell. Unfortunately, market ikapandisha zaidi. Sawa? Ilipopandisha zaidi, na maana watu wote walioingilia hapa walishafunga order zao, either kwa kufunga wenyewe Au kwa stop loss kwa zimebamizwa. Then baada ya hapa ina maana kwamba big players wamebaki wenyewe sokoni. Sawa? Kama wamebaki wenyewe sokoni, that means watakuwa wenyewe wamesha manipulate. So ukishaona kuna manipulation imeshawa manipulate imewatoa. That means big players wanakuwa wamebaki wenyewe sokoni. So they will move the market in the direction ambayo itakiwa market fanyaje iende. Ndio vitu kama hivi. Market itakiwa ishuke huku chini, lakini inapelekwa juu kuwatoa watu. Baada ya kutoa watu, una analyze zile order block zako. Ukisha analyze, una consider zile factors za entries, unakuwa unaingia sokoni. So kitu cha kwanza, you need to know about liquidity. Lazima kujua kwamba hapa ninapoingia lazima kuwe tayari kuna manipulation imeshatokea. Baada ya ile manipulation kuwa imeshatokea, then tuna expect kwamba market watakuwa wamebaki big players wenyewe. So kwenye zile big players una analyze order block yako. Ukisha analyze order block yako, una confirm break of structure, una confirm kama imefanya break of structure au imefanya change of character. Sawa? Na lazima uverify kwamba hiyo order block yako, yani unavielezea kabisa hivi vitu kuna na vichora ili kwamba iwe rahisi. Umeshajua kwamba liquidity ipo, umeshaona kwamba kulikuwa kuna manipulation. Sawa? Kitu cha pili utakachokuja kufanya, utachora order. Ukishachora order blocks, utaangalia kwamba hiyo order block yako iko sahihi, haijawa unmitigated, yani haijaguswa, haijarudiwa tena. Sawa? Ukiona kwamba haiko iko valid, then unakuja kuconfirm either market imefanyaje kwenye structure, ime break of structure au ime change of character. Sawa? Ukishajua kwamba ime change of character, that means umeshapata. Lakini pia lazima uangalie kama kuna inefficiency. Je, kwenye pale order blocks, baada ya order blocks kwa market, baada ya price kuwa imegusa order blocks na imeanza kuondoka, je, imeweka inefficiency, kuna gaps between candlestick? Kama kuna gap between candlestick, yani kuna inefficiency, that means that's a very good point ya sisi kuingia, kwa sababu tunajua kwamba it's a valid order block. Sawa? So jambo la mwisho lazima iwe imbalance. Sawa? Sasa imbalance, naomba nielezee imbalance ninapokuwa nikimalizia. Okay. Sawa? Okay, liquidity nimeshaielezea. Imbalance. Imbalance is an unequal market move where there is only one buyer or seller existing in the market. Kwa mfano kama hivi. This is unbalanced, kwamba kuna mtu mmoja tu, bulls peke yao ndio wana move the market. So kama kuna imbalance, that means market itakuja kufanya balance, kwa sababu hapa ilikuwa na move bulls wali move the market. So kubalance lazima bears warudishe the market hapa ilipokuwepo ili kutengeneza balance. Kwa hizi factors zote tunaziconsider kwenye entries. Lazima kuwe kuna imbalance, lazima kuwe kuna break of structure, lazima kuwe kuna change of character, lazima kuwe kuna unmitigated order blocks, lazima kuwe kuna efficiency or liquidity. Sawa? So for these few minutes ambazo zimebakia, naomba ni share something here ili kwamba you can get something here. Niangalie hii pair ya, I don't know if this hii pair ya this CJPY. Sawa? Naomba nielezee a little bit this pair. Sawa? Lazima uelewe hizi concept vizuri ili kwamba hii ni live market, yani ni market ambayo inaendelea kwa sasa. Sawa? Kuna factors ambazo lazima ujue. Market iko unbalanced, sawa? Kwa sababu mtu mmoja ndo anaimove, lazima ije kufanya balance. Lazima kuwepo kuna liquidity, lazima watu wawatolewe ili watu wengine waingie. Order blocks hizi hapa imeshakuwa touched au imeshakuwa mitigated, then watu wanaingia sokoni.
So hizi ni factors ambazo you have to consider them. Ujue jinsi ya kuchora, ujue kuangalia factors zote kwenye market, then you place order yako. So thanks so much kwa huduma zote za Elite Forex. Karibuni jamani. Tuna many service, tuna trainings kama unahitaji trainings, personal trainings, private trainings. Kama unataka mimi na wewe tukae mezani nikufundishe, nikuonyeshe how to do this. Tunafanya kwa Dar es Salaam, tunafanya kila siku, kwa mikoani tunaendaga kwa appointments. Baada ya muda fulani tutakuwa Arusha, tutakuwa Dodoma, tutakuwepo Mwanza. Lakini pia tunafanya kwa Zoom. Kama unahitaji training kwa Zoom pia tunafanya. Lakini pia we are doing it on, tunafanya huduma ya local depositors, kufanya huduma ya brokers. Kama una issue yote ya brokers, kuverify, kudeposit na kuwithdraw tunafanya. Tuna huduma za magari, if you need kuagizia gari au kukutafutia gari kwa Dar es Salaam then tukakutumia mkoani na vitu kama hivyo tunafanya. Pia tuna deal na spare. So zote hizi ziko under umbrella za Elite Forex. Kwa uko na shida, uko na changamoto, unatucheck, then sisi tunakuwa tunakusaidia. Thanks so much. Tukutane kwenye session zaidi. Kama utakuwa una swali au changamoto yoyote, please write to me hapo chini. Kama kuna parts ambayo hujaelewa, unataka nielezee in deep kwenye sessions zinazokuja, niandikie hapo chini. Thank you and have a nice time.